Well, Diamond Platnumz bana wapa maswali mengi sana mashabiki zake kutokana na posti zake za usiku wa jana kwenye Insta story yake. Kupitia Insta story yake, Instagram page ya Diamond Platnumz, kuna vitu aliposti siku ya jana. Usiku wa jana alikuwa somewhere anakula bata na vitu vingine kama hivyo, lakini design fulani hivi kama hakuwa peke yake, kwa sababu eneo la tukio pale alituonyesha tu vinywaji sijui nini, lakini baadaye akawa yupo kwenye gari yake anaelekea nyumbani kwake, kitu kama hiko. The same time kuna kasauti kakike ambako kalikuwa kanasikika kwa nyuma, japo kila tukikasikiliza tunashindwa kugundua kwamba je, ni sauti ya mwanamke gani. Lakini mbaya zaidi kuna kitu ambacho design fulani hivi kimefanya watu tuhisi huenda alikuwa na Tanasha Donna kutokana na kitu ambacho kilitokea usiku ule. Je, ni kitu gani? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo ama kwa wakati huu hapa. Well, right now nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe na kuendelea kutufuatilia mara kwa mara kwenye YouTube channel hii. Ukisubscribe, ukiturn on hiyo notification bell, utakuwa kwanza kujipatia update zetu mbalimbali kila pale tu tutakapozi upload. Mambo mengi kuhusiana na mastaa na ishu nyingi ambazo zitakuwa zinatokea kwenye upande wa burudani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata endapo tuta subscribe na kuturn on hiyo notification bell. Of course Diamond Platnumz aliposti video clip kadha wa kadha akiwa sehemu fulani hivi ameandika ni capital. Capital sijajua maana yake ni nini, lakini ndo hivyo, kama kulikuwa na vyakula, vinywaji nini, lakini pia kulikuwa na background ya mziki, unaona alikuwa anasikia. Baadaye akaposti video akiwa anaelekea nyumbani sasa, ambapo alikuwa anasikiliza baadhi ya nyimbo na akawa pale anaweka majina ya hizo nyimbo. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu ni kutokana na jina la Tanasha limeonekana kama ilikuwa ni alikuwa akisikiliza nyimbo kwenye gari yake, ambapo device ya Bluetooth iliyo active ambayo ameipea ni ya Tanasha kutoka kwenye iPhone ya Tanasha Donna Oketch. Watu wanajiuliza kwenye gari alikuwa na Tanasha Donna ama ni vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa sasa hivi kwamba hakuna utofauti kivile kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Unaona, na ndio maana hata Tanasha Donna alimleta mtoto wake kipindi cha kati na tukaona wana hang out pamoja, stories zilikuwa nyingi sana, watu wakatamani labda warudiane, wengine wakatamani wafanye nyimbo pamoja, kutokana na kwamba kuna ile raha fulani hivi watu wanapenda sana kumuona Diamond na Tanasha watakuwa wakiwa pamoja. Kwa hiyo huenda hata kupitia hili watu nahisi wanasema da, afadhali hata kama angekuwa ni Tanasha Donna. Ina maana hata kama kuna mahusiano yanaendelea kisirisiri, basi da, bora hata iwe hata kama tusijue, lakini sisi shauku yetu ni yeye kuwa ni Tanasha Donna. Of course utimu ni mwingi. Kuna wengine Diamond anatamani awe na Zari, kuna wengine Diamond anatamani awe na Hamisa Mobetto, kuna wengine wanatamani Diamond Platnumz awe na Tanasha. Tukianza kupiga kura basi sijui kura zitamwangukia mwanamke gani zaidi ambaye watu wanawisha awe na Diamond Platnumz, lakini watu wengi sana huwa wanasema kwamba Tanasha Donna ndiye mwanamke ambaye walikuwa wanaendana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kutokana na hili maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza imekuwaje Diamond Platnumz hapo kwenye paired device ya Bluetooth inaonekana jina la Tanasha Donna ndio imekuwa paired, alafu ni jina la kwanza kabisa na Bluetooth hiyo iko on, ndio hizo nyimbo ambazo wanasikia hapo, like wanazisikiliza hapo. Lakini pia ukifuatilia vizuri hizo clip utakuta kuna background fulani hivi ya sauti ya kike ambayo inasikika. Ina maana Diamond Platnumz hakuwa peke yake kwenye hiyo gari. Maswali ni mengi kwamba je, alikuwa na Tanasha au alikuwa na simu ya Tanasha? Na inakuwaje sasa Tanasha Donna simu yake iwe na Diamond Platnumz? Yeye huko alipo anatumia simu gani? Alimwachia kipindi gani na ilikuwaje? Unafahamu simu ambayo anatumia Tanasha Donna ni iPhone ambayo alipewa zawadi na Diamond Platnumz. Kuna kipindi hivi alipewa zawadi na Diamond Platnumz ndio anayoitumia. Sasa kutokana na jina hilo hapo, huenda labda simu alirudisha ndio hiyo anayoitumia Diamond Platnumz sasa hivi ama ni vipi, hatuelewi. Lakini sasa watu wanajiuliza kwamba kama ni kweli yuko na Tanasha Donna, waligonana kwa mipango ipi, mikakati ipi, na je ni wapi? Na hapo gari ilikuwa inaelekea kama nyumbani, kwa sababu unaona hapo haipo kwenye lami, tayari ishaacha lami, inatembea kwenye ile rough road kuelekea sasa sijui ni wapi, sijui ni nyumbani, si ndio maeneo ya Mbezi, I don't know, lakini ndio kitu ambacho kinaonekana. Niko hapa ili uweze kujua ni hiyo ni miongoni mwa issue ambayo imetokea, nami Ni wajibu wangu kukujuza ili na wewe uweze kupata kufahamu. And of course tetesi ni nyingi sana kwamba kuna ule ukaribu wa Tanasha Donna na Diamond, mbali na kwamba ni wazazi tu, japokuwa Tanasha Donna mara nyingi sana huwa anasema kwamba yuko single na Diamond Platnumz naye pia anasema yuko single, na unaona kabisa kila mmoja hataki kuexpose mahusiano yake. Watu hawaamini kama ni kweli hawa watu wako single, unaona, kutokana na kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni tunafahamu alikwenda kule nchini Kenya, na alivyoenda nchini Kenya tukamwona na hangout pamoja na mtoto wake Nasibu. Watu wakasema, da, Diamond unampendaje Nasibu? Ndio maana kwenda tu Kenya kwenye issue zako ukaona basi nisipite bila kumpa hai mtoto wangu. Ni raha iliyoje. Mbona Dylan kule uko naye da, lakini hatukuoni mara kwa mara na yeye. Na mara nyingi sana unaenda Kenya lakini hatukuwahi kukuona ukimpitia ama ukienda kumsalimia Nasib. Sasa hivi kumekuwa na ukaribu gani uliopo kati ya Tanasha pamoja na wewe mpaka unaenda tu Kenya kwa issue nyingine lakini hauko radhi kupita bila kumsalimia Nasib? Na tetesi nyingi sana zilisema kwamba Diamond amerudi na Nasib Bongo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda kuna ule ushikaji mwingine ambao unaendelea mbali na kwamba ni co-parent. Labda huenda kuna urafiki mwingine ambao unaendelea, hatujui, kwa sababu mtu ukifikiria mara mbili mbili kwamba kwa nini hiyo paired device na jina la Tanasha Donna, kwamba simu anayo yeye Diamond, ama ni Tanasha Donna yuko around. Unaona kuna kasauti pia kakike kanasikika kwa mbali sana, ila haijajulikana vizuri ni kama ni sauti ya Tanasha Donna au ni mwanamke gani mwingine ambaye yuko kwenye gari na Diamond wanakula huo mziki hapo ambapo wameupea kutoka kwenye hiyo Bluetooth ya Tanasha Donna. Mambo ni mengi sana, lakini hivyo ndo namna ambavyo inasemekana. Jana usiku Diamond alikuwa na Tanasha, na kama sio na Tanasha basi simu ya Tanasha, baada ya kuonekana akisikiliza nyimbo hizo kwenye gari yake, ambapo device ya Bluetooth iliyo active paired ni ya Tanasha Donna iPhone. Unaona kabisa hapo Tanasha's iPhone. Kwa ni simu ya Tanasha ndio imepea hiyo device. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hebu pitia pitia hizo clip then uniambie kwamba wewe unahisi ni kitu gani. Je, inaingia kweli akilini kwamba hapo hata kama hayupo Tanasha Donna, ina maana inaingia kweli akilini kwamba yani simu ya Tanasha Donna ndio awe nayo Diamond, kwamba alirudisha ama ni unajua eh? Yaani kuna vile vitu ambavyo kweli kabisa ukivifikiria hapa majibu yanakuja ni kwamba walikuwa pamoja, na kama walikuwa pamoja kwa mikakati gani? Kuna wimbo anauandaa ama ni vipi basi? Kwa sababu unakumbuka hata Tanasha Donna alivyokuja Bongo alikuwa hataki kabisa kuambatana na Diamond kwa sababu ya maneno maneno. Ndio maana hata kwenye interview yake ya mwisho kabisa alivyorudi kule Kenya alizungumza kwa habari ya kwamba yeye alikuwa analala hotelini, ila kila siku lazima aende pale Mbezi, aende akamuone mtoto wake, kwa sababu mtoto wake alikuwa kwa baba yake ambaye ni Diamond, kwamba kwa sababu alikuwa hataki kabisa kuonekana yupo karibu na Diamond. Na maana hata Dar es Salaam Bongo alikuja sawa kumleta mtoto, lakini hajakaa pale kwa baba wa mtoto. Alikuwa anaendelea kufanya mambo yake mengine, lakini alikuwa analala hotelini, anashinda hotelini kwenye issue zake, ila kila siku anahakikisha anaenda pale, anamtazama mtoto then anaondoka. Hakuna siku iliyopita bila kwenda nyumbani pale kumsabahi mtoto wake. Na hiyo yote ni kwa sababu hakutaka kuonekana naye mara kwa mara, na ndio maana hata safari yake kutoka Kenya kuja Bongo ilikuwa ni so surprise sana. Watu wengi sana walikuwa hawafahamu kama Tanasha Donna anatoa Bongo, tofauti na Zarina. Ni kwamba alikuwa hataki watu wajue kitu kama hiko, labda kuna vitu ambavyo anaviepuka. Kwa hiyo huenda kuna siri nyingi hapa zimejificha kutokana na hili ambalo limebainika usiku wa jana. Kwa mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.